Kwanza kabisa watu wengi wanakufahamu kwa jina la Afisa Ubashiri. Nini hasa kilikufanya ukajiita jina hilo na lina maana gani kwako?
Okay, kwanza kuhusu jina la Afisa Ubashiri kwa watu wengi ambao hawajui, nilipewaga na lecture chuo kipindi hicho. Kipindi hicho nipo chuo na betia ada, ndio maana nawaambiaga wanangu wana chuo kila siku wadau, fanya ufanavyo, luka urukavyo, usibetie ada. Ilikuwaje mdau? Ilikuwa kuna kipindi tunakaribia semester ya pili mitihani. Katika sasa nilikuwa CR, wasiojua maana CR ni class representative, kiunganishi kati ya wanachuo na malecture. Mwaka kwanza hadi wa tatu nilikuwa CR. Sasa ilikuwa siku moja na sendi sendi mikeka kwa wanangu, mimi kubeti nilianzia kitambo sana hadi chuo za advance kote. Sasa kuna siku nipo chuo na sendi sendi mikeka kwa wana, nisile peke yangu mitaa ishibe, nikakosea nikatuma mkeka mmoja SGR kwenye grupu la darasa, afu ilikuwa kipindi cha mtihani. Kwenye grupu la darasa wanatuma mapast paper tu, nikatuma SGR ndugu yangu. Sasa kesho nimekaa kesho nikapigiwa simu mida ya saa 4 asubuhi na huyo lecturer. Sasa ile kichuo chuo tokea sina vaa kofia tokea chuo. Kwa nguo si nimeitwa chap chapo sijajiandaa. Nikavuta koti tu la mwana kala misomisondo ile kubwa nikalipiga, nikachukua kofia tu ya mwana nikaivaa. Nafika tu ofisini, lecturer haongei wala ni unajua chuo hawapigi, anakuadhibu tu kwa adhabu za kitaaluma. Lecturer akaniangalia tu akasema, kwanza sijui umevaa kama afisa, sijui nini unaanza ubashiri kwenye grupu la darasa. Kwa mjadala mrefu ndio nilipokuja kuwasimulia wana, ndio likatokea jina la Afisa Ubashiri kwa sababu ya nguo nilizokuwa navaa na kitendo nilichofanya.
Mara nyingi nimekuwa nikisikia baadhi ya interview zako nyingi na hata wewe pia kwenye peji yako ya Instagram ukisema kwamba watu wasibetie ada. Pengine ulishabetia ada na ukaliwa kiasi gani, Afisa Ubashiri?
Ah, hiyo ni wrong story. Naweza nikasimulia yote?
Unaruhusiwa.
Sawa. Hiyo bwana ilikuwa 2022 kasikosea au 2023. Nilikuwa namaliza chuo mwaka wangu wa tatu DPS, hiyo diploma in pharmaceutical science mwana. Nilikuwa na mwanangu mmoja mkamalia wa taifa, unamjua? Yule mwanangu sana, tumesoma mwaka wa kwanza hadi wa tatu. Sisi tulikuwa tuna mtindo, tunaanza kubetia ada yake, ikiliwa tunakuja yangu. Ndio maisha yetu. Sometimes tukiwa tuna hela tulikuwa tunasoma Iringa pale chuo kimoja kinaitwa Ruaha Catholic University. Kwa wanangu wananijua wananijua. Sasa nilikuwa tukosa hela kabisa. Tunaenda pale kuna sehemu moja panaitwa Mashine Tatu kuuza mitumba. Tunauza mitumba cha juu hatukose hata 10 kwa siku. Tunachukua 10 kama kawaida tunaingiza kwenye mzungusho wa oti. Sasa ikafika kipindi tunakaribia mtihani wa mwisho wa semester ya pili mwaka wa tatu. Ada ya mwanangu imeliwa, nimbaki na ada yangu mimi. Kwa ikabidi tuchukue ada yangu tuingize kwenye biashara yetu ndugu yangu. Ilikuwa 600,000. Alafu tunadaiwa 800,000. Tukaweka 400,000 mara ya kwanza ikaliwa, tukaweka 200,000 ikaliwa, hatuna hela hapo. Kwa hiyo mkamalia wa taifa akabidi ampigie mazangu mimi, si ampigie mazake mkamalia wa taifa simu aseme mimi animpigie hapo amwambie rafiki yangu huko afisa ana shida na hela hajalipa ada, na mimi nimpigie mzazi, yani kama ananigazimia hela kwa mzazi wake. Afu na mimi nampigia mzazi wangu naifana mwazimia mkamalia wa taifa ada. Bahati mbaya mzazi wangu alikuwa na ila mzazi wa Yuzo alikuwa kama na 400,000 hivi, akaituma tukaiweka tena ikaliwa. Tukazimazima kwa nani. Ilifika kipindi mzee wangu hatuwezi kupishana hivi na mwanachuo, kila mwanachuo anatudai. Kwa tukaforce force ikapatikana mwisho wa siku mtihani si Jumatatu, mtihani Jumatatu saa 4. Sasa saa 2 ndo kuna mtu akatuazima 400,000. Huwezi amini, huwezi amini. Tunasubiri mkeka, tupo benki, yani tumecheza mechi za live hatuzijui. Tumetia ile laki hela ije 800,000. Mechi hatuzijui na tunaamini mkeka unatiki, tumekaa benki, benki zinafunguliwa mara nyingi saa 3. Kwa tumekaa benki kweli mkeka ukatiki, tukalipa ada muda. Kwa hiyo nataka kuambia wanangu, hela ada ibeti. Yaani unaweza ukakosana na masomo hivi, ingawa siku hizi kusoma haigarantiwe kufanya kazi. Kuna wasomi wengi wapo mtaani na mwenyewe msomi sasa hizi ni mwekezaji, lakini fanya ufanavyo, usibetie ada.
Na nimekusikia mara nyingi kwenye interview zako, na licha tu ya interview, hata wewe pia kwenye page ya Instagram umekuwa ukizipromo sana odi mbili, ukiziaminia odi mbili, imekuwa ni kama legacy mbili. Kwa nini odi mbili, Afisa Ubashiri?
Okay, cha kwanza wanangu, wacheni tamaa. Yaani kinachowakosti wawekezaji wengi ni tamaa. Sasa wanangu, mtu ana stake 5,000, odds 100, anataka apate milioni 5, si milioni 500. Wanangu akina Mona, akina GSM tutakuwa wengi. Haipo hivyo. Kitu kingine nachotaka kuambia, Muhindi anajua vitu vingi zaidi kutuzidi sisi wakamalia. Yaani anajua vitu vingi zaidi vile tunavyoviona tu pale SofaScore, sijui live score ni 1% ambayo ametuambia haya wawekezaji oneni hivyo, ila kuna vingine ametuficha. Ndio maana kama leo umeona game ya Man U ina 1.34 amepigwa na mtu mwenye odi 6. Kwa Muhindi kuna vitu anatuonyesha. Ndio maana mimi nikaachana na kucheza na maodi mengi, nikaja odds ambazo low risk. Mtu odi mbili anapata mara mbili anachoweka kwa. Ingawa nao inaweza kuchana, lakini mimi nimechagua odi mbili kwa sababu ya low risk, na unaweza ukafanya bankroll yako vizuri kabisa.
Mtaani ndo wanaita steak jukes na nani lamata. Au nimekosea?
Uko sahihi.
Yeah, pengine unapoangalia mechi ni vitu gani vinakufanya uzingatie kwamba hizi hapa ndio odds mbili za uhakika?
Okay, nature ya mechi kwanza. Mimi nature ya mechi inavyocheza. Kwa mfano big games hizi. Big games uzuri wake hazina matokeo ya moja kwa moja. Yaani ikicheza mechi kubwa na mechi ndogo unaweza ukaona matokeo moja kwa moja mkononi, lakini zikicheza big games huna matokeo moja kwa moja. Ndio tunakuja lile swala la special option. Juzi kati nimewaletea wadau, ilikuwepo ila mimi nikawafumbua wana kwamba kuna hii option na odi nyingi. Unaweza ukatumia mechi mbili tu kwa hizo option mbili tu kwenye mechi mbili ukatoa odi mbili. Kwa mfano kuna option inasema sabu utazofanya kwenye mchezo ndani ya dakika 90 zisifunge goli. Hiyo option moja tu inaudi kuanzia 1.40 mpaka 1.80. Nikawaletea na option ya pili ilikuwepo, lakini mimi nikawasanua pia kwamba unamtarget mchezaji fulani asifunge goli. Kwa mfano game tuseme anacheza Man City na Arsenal, mimi nakwenda sehemu ya pale ya players na mtarget Saka asifunge goli, anarudi kuanzia 1.80, 1.90. Kwa na mpaka nafanya hivyo kuna vitu vyangu naangalia.
Katika safari yako ya betting ni mkeka au mechi gani ambayo huwezi kuisahau?
Okay, narudi pale pale chuoni. Ilikuwa chuo, game ya PSG. Sikumbuki na nani, nakumbuka tu kiasi nilichoweka. Niliweka 350,000 hela ya kulipia chumba. Mimi sikuwa, nilikuwa Sky Hostel, nilikuwa nimepanga. Wadau pia niwakumbushe kitu kimoja, wanangu wana chuo. Muhindi yupo serious sana na hela ile ambayo ya muhimu. Ndio maana najiulizaga, Muhindi anajuaje hela ya ada au hela ya muhimu? Yaani ukibetia hela nyingine ya kawaida unatiki tu mdau. Muhindi anajua vitu vingi sana kutuzidi sisi wawekezaji. So ilikuwaga game ya PSG, sikumbuki anacheza na nani, niliwekaga, nilikuwa nataka milioni 2. Ilinichania game moja tu na cash out ilikuwa inakuja mdau, unaiona hii hapa 1,600,000 inashuka na iacha, sinajua PSG jeshi mzee wangu. Kwa kitu kama hicho.
Yeah. Tukimalizia na hili, ni kosa gani ambalo unaliona bettors wengine wanalifanya, pengine wewe unalijua?
Okay, hapo kama mawili matatu. Kosa la kwanza,
Yani tuseme wanafanya bila kujua.
Okay, kosa la kwanza kuweka mechi, kubetia mechi kwa mazoea au kubetia mechi kwa majina ya timu. Mfano pia nitolee leo game ya Man U. Wote watu wengi 90% ya duniani wamempa Man U ashinde, ila baadhi ndo magoli, kona. Kwa tipsta wengi naona bado wana ile kubetia ukubwa wa jina la timu. Siku hizi timu, jina la timu halichezi mchezo. Mzee wangu nawaambia kabisa, EPL ya sasa hivi, huyu Hull City huyu, Arsenal jipange, Man City jipange. Pale unaambiwa kwenye kikosi cha Hull City ile bei ya Benz nini backline yake ile, unaambiwa pita wewe mpira acha, au pia mpira ubaki wewe uende. Yaani bonge moja la defense, nadhani umeiona mechi. So waache kubetia majina ya timu. Kitu cha pili, watafute na special option. Ukiangalia matipsta wengi bado wana option zile magoli mawili, double chance, GG. No, ungeweka GG leo Man U angekuumbua mdau. Double chance Man U angekuumbua. Yaani tafuta special option kama hizo, sabu zisifunge goli, throw-ins, vitu kama hivyo. Na kitu kingine cha tatu, matipsta wengi bado wanaaminisha watu kwenye maodds mengi, although yanaweza yakatiki, lakini ni mara moja kwa mwaka. Yaani hiyo ni kama mimba inakuja kutoka mwezi wa 9, mimba imeanza leo, so vitu kama hivyo.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako afisa ubashiri.
Nashukuru sana.
Asante sana.